Katibu Rishad Alfan Omari ameutoa msisitizo huo wakati alipokuwa akifungua mafunzo elekezi kwa vijana wajasiriamali yaliyofanyika huko katika ukumbi wa Chama cha Malezi Bora Umaji Wete, mafunzo ambayo yaliandaliwa na Digital Opportunity Dot ambayo yatahusisha ufanyaji wa biashara kwa njia ya kimtandao. Amesema iwapo wataitumia mitandao ya kijamii kwa maendeleo endelevu itasaidia kuleta mabadiliko katika shughuli zao za biashara ya kimtandao.
Sasa tukienda kuitumia vizuri mitandao hii itatusaidia sana, na inawezekana ukatoka hapa huna taaluma ya kufanya biashara, lakini kwa umepata taaluma ya kutumia mtandao vyema. Madhara ya mitandao hii kuitumia vibaya ni makubwa sana.
Upande wao wakufunzi wa mafunzo hayo kutoka Digital Opportunity Trust, Rashid Al Mohamed pamoja na Mulhati Sheikh Hamadi wamewataka vijana hao kuchangamkia fursa zinazopatikana kupitia serikali ya awamu ya nane, huku wakieleza lengo la mafunzo hayo.
Jukumu letu kama vijana kuweza kuchangamkia hizi fursa ili kuona kwamba tunapeleka mbele gurudumu la maendeleo, kwani serikali yetu imeweka mazingira safi, mazingira sawa kwa kila mmoja ili aweze kupata fursa ambazo zinatuzunguka katika jamii yetu.
Lengo kuu ni kuwawezesha vijana kuweza kufanya biashara yao kwa umakini, pia kujua lengo hasa la biashara ni kipi ambacho wanatakikana wafanye, na pia katika mafunzo hayo kuna vitu mbalimbali ambavyo tutajifunza ikiwemo masuala ya fedha, usimamizi wa biashara.
Mapema diwani wa kuteuliwa kupitia Chama cha Mapinduzi wilaya ya Wete, Mohamed Suleiman Osman amewataka vijana hao waliopatiwa mafunzo hayo kudumisha amani pamoja na kufuata falsafa nzuri ambayo wameiacha viongozi waliopita.
Tuendelee kudumisha amani na mshikamano wetu kwa pamoja. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Nitakupeni mfano mahususi nchi za Afrika ya Kati huko, jinsi wanavyopigana. Hakuna elimu, hakuna huduma ya afya, hakuna any activity yoyote inayofanyika. Haya yote ni misingi na tunu nzuri ambayo muasisi wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kutuachia. Kwa hiyo hatuna budi na sisi kuweza kuendeleza.
Kwa upande wao waliopatiwa mafunzo hayo, Biubu Musa pamoja na Khalfani Abdalafaki wakizungumza kwa niaba ya washiriki wenzao wamesema,
Kama mimi ni kijana na vijana wenzangu, nawaomba tuwe tayari, tuwe pamoja, tuwe na shikamano, na tukijaliwa kwa uwezo wa Allah manufaa atakuja na tutaenemeka inshallah.
Mafunzo haya ni muhimu kwa sababu yataweza kunisaidia katika harakati zangu, lakini pia katika kujikwamua kimaisha kwa sababu.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi